Na mtazamaji, uchunguzi wa maiti umebaini kwa uhakika kwamba Daktari Susan Kamengere, mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa Toto Touch, aliuawa kwa kunyongwa katika hospitali ya akili ya Chiromo. Uchunguzi huo ambao ulifanywa kwa pamoja na daktari wa familia Daktari P Maturi na daktari wa serikali Daktari Johan JN Ndung'u, yes, ulithibitisha kuwa Susan alifariki saa 4 tu baada ya kula mlo wake wa mwisho. Zaidi, ripoti ya uchunguzi ulionyesha wazi dalili za kunyongwa na ukosefu wa hewa kwenye damu yake wakati wa kifo. Kakake Ephantus Kamengere alisema kuwa familia inaridhika kuwa uchunguzi wa mwili umefanyika na ukweli umebainika. Aliongeza kuwa uchunguzi rasmi kuhusu tukio hilo sasa umeanza. Susan alichukuliwa kwa lazima kutoka nyumbani kwake na kupelekwa hospitalini kwa maelekezo ya mumewe na alifariki siku iliyofuata. Kifo cha Susan kimeibua maswali mengi kuhusu mazingira ya kuchukuliwa kwake na hali aliyokumbana nayo akiwa chini ya uangalizi wa hospitali hiyo.
She died in the hospital, not on the way. So, and that is the story we have, although that is what we have been briefed.
Sister yetu ni kuuawa aliuawa. So hapo mbeleni nilikuwa najaribu kuelezea vile alinipigia simu nikaweza kwenda hospitali and then nikamuacha that day, nikamuacha saa 2 ya usiku na hakuwa na shida yoyote.